Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Septemba 1, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari zilizopewa uzito zinasema bomoa bomoa yawaweka mtegoni viongozi serikalini, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. CCM kupeleka kilio kwa vigogo waliojimilikisha mali zake nchini, nazo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Puto tumboni lamtesa bilionea Sethi wa IPTL, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Manji anaumwa anashindwa kufika mahakamani, nayo ni habari inayosomeka katika ukurasa wa 5. Lakini katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema Kigogo escrow hatarini kupoteza maisha. Hayo ni maneno ya wakili wake, lakini habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Mtifuano wa CCM Chadema kuhamia Longido, mahakama ya rufaa yatengua matokeo ya ubunge, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Hali mbaya wazazi wa watoto waliotekwa, nayo ni habari katika ukurasa huo huo wa 4. Waziri akimbia kibano mshahara mpya Zanzibar, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa kipaumbele zinasema simulizi jinsi polisi ilivyoua wanne da, ni majambazi wenye SMG waliozimwa katika mapambano kama sinema, nayo ni habari inayosomeka katika ukurasa wa 3. Court yaambiwa puto tumboni kumtesa Sethi, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Waziri mstaafu adakwa deni milioni 11, nayo ni habari katika ukurasa wa 26. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema mbunge Chadema abwagwa kotini, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi auawa na tembo akisaka mbuzi, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. JPM ateta na viongozi wastaafu vyombo vya ulinzi, nayo ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 3. Japan kuipatia Tanzania bilioni 1.4, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. TFF yazungumza, sema bodi iwajibishe aliyeharibu ratiba ya ligi, nayo ni habari katika ukurasa wa 32. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema jimbo la Longido liwazi, mahakama yatengua ushindi wa Chadema, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama wampongeza JPM, nayo ni habari inayosomeka katika ukurasa wa 4. Ugonjwa wamkwamisha Manji kujitetea Kisutu, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Gari iliyotumia mashine ya pikipiki kuonekana Dodoma, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi usiache wala usisahau kusubscribe YouTube channel yetu sasa ili kupata taarifa kwa kila habari mpya inayoingia kutoka Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.